Bwana, kwa kuwa ameutazama unyonge wangu. Moyo wangu wamtukuza Bwana.
Mungu Baba yetu amefanya nasi agano la milele. Kwa shukrani na imani tumuombe.
Uwaokoe watu wako, e Bwana.
Uwaunganishe Wakristo wote katika kundi moja, ili dunia ipate kumwamini Kristo uliyemtuma kwetu.
Wajalie neema rafiki zetu na wajuani wetu wote, na ueneze mapendo ya Kristo kati yao. Watulize walio mahututi, wajalie watambue mapendo ya wokovu wako.
Bwana uwabariki watu wako.
Wahurumie marehemu, wapate pumziko katika Kristo.
Bwana uwabariki watu wako.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
kwa ibada yetu hii utukuzwe Mungu, wewe ambaye kwa ajili ya wokovu wetu uliutazama unyenyekevu wa Maria mtumishi wako, utuwezeshe kushiriki naye ukamilifu wa ukombozi wetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uzibariki zana hizi za kazi za kichungaji na za cheo cha kiaskofu, ili yeye atakayezitumia apate tuzo la utumishi wake pamoja na Kristo kuhani mkuu na mchungaji mwema katika uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya baraka hiyo katika zana za kichungaji na cheo cha kiaskofu, naomba tuketi kwa matangazo machache. Kwanza napenda kuwakumbusha.